Kuchukua tahadhari za kutosha, kwa sababu kuna maeneo ambako barabara bado zinatengenezwa ili ziweze kuwa bora zaidi, na kwa hali hiyo ni vizuri zaidi kwenda kwa tahadhari, kwa sababu bado mvua hazijanyesha kiasi cha kumaliza vumbi iliyo kwenye barabara zetu na hivyo kupunguza uono. Kwa hiyo nawashauri au kuwaelekeza madereva kuendesha katika umbali ambao wanaweza kuona object iliyoko mbele, kwa sababu hiyo peke yake ndio inaweza kusababisha wasiweze kugonga. Kwa mfano kama hivi ambapo magari haya moja limegonga lingine, pengine angekuwa kuna uono wa kutosha na umbali wa kutosha kati ya gari moja na nyingine, tungeweza kuwa tumeepuka ajali ya aina hiyo.
Zilikuwa zinakwenda kwa kasi kwa ajili ya kuelekea kwenye mkutano unaofuata. Nadhani kwa sababu ya vumbi gari zilikuwa hazionani, dereva wa nyuma kuiona gari ya mbele, kwa sababu ya barabara zetu za vumbi tena hizi. Baada ya kwenda kituoni ikaonekana kwamba bega langu la kushoto ndio lenye matatizo,
Maumivu ya kooni sana.
na daktari akawa kwamba inaelekea kuna fracture, yani imevunjika mfupa.
Makali kuliko sehemu.
Pale kituo cha Kalya kuna madaktari ambao walikuwa wanafanya huduma za mkoba, tunaita outreach, ni madaktari bingwa hospitali yetu ya mkoa, na ndio nilikuwa naongea nao. Dr. Yakayesha amewahudumia na muda wote nilikuwa nikiwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Zitto alipopata ajali pale, kwanza amepata huduma kwa madaktari bingwa na madaktari wengine wa kituo, na baadaye gari ikamleta hapa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi. Na alipofika hapa usiku, wamewaangalia afya zao zilikuwa zinaendelea vizuri na wamepata matibabu. Sema kwa sababu yeye mwenyewe amehisi kwamba anahitaji kufanyiwa vipimo zaidi, wakawa wameandaa usafiri kwa ajili ya kwenda kupata huduma.